Hautashinda kama utakaa tu chini mahali uongojee, hauwezi ukashinda anything. But if you can fight, you can finish your fight and you can finish your good race. And when you keep your faith strong, you can be able to move. Am I talking to somebody? Unaweza kuwa na uwezo wa kuendelea na safari yako wakati utalinda imani yako iwe kwa Bwana. You can be able to finish your race. And I pray for you, child of God. As long as you are fighting, may the Lord help you to finish strong. As long as you are kicking, may the Lord help you to finish strong. In the mighty name of Jesus. Even if people are fighting you, even if people are talking bad things against you, I decree and I declare, may the grace of God sustain you. And may the grace of God help you. And may the grace of God help you to finish strong this year. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu itakusaidia umalize salama. Ni neema itakusaidia. Kasema, I have fought the good fight and I have finished the race. I have kept the faith. Shida ni ya kwamba ndio maana mambo imekuwa ngumu vile imekuwa. Imani yako iliondoka. Ulishatoa imani yako kwa Mungu. Ulishatoa imani yako kwa Jehova. Ndio maana umefika hapo mahali umefika. Ni sawa ni wewe ni mwanadamu, lakini once umezaliwa hapa chini ya jua, mateso ni lazima. Mateso ni lazima. Once ulipatikana hapa duniani, kuteseka ni lazima, lakini ni kwa muda tu. Na it will depend the way you fight your fight. It will depend with the way you move your things. It will depend the way you do your own things. Bwana Yesu asifiwe. Itategemea unafanya mambo yako namna gani. Itategemea safari yako unaienda namna gani. Kuna watu walianza safari lakini imefika mahali wameshachoka. Kuna watu walianza vizuri wakiwa na imani, lakini walipofika katikati, wakati Bwana anataka aachilie miujiza, ikapata hao washachoka already. Let me tell you, child of God, and never faint, because the more you are fainting, the more you are losing your blessings. The more you are growing weary, the more you are losing your blessings. Somebody, to finish strong, you must keep your faith. Bwana asifiwe. Lazima imani yako ukuwe umeilinda kabisa. Ukuwe umeilinda kabisa, no matter what, no matter the cost. Hata kama itawezekana ni ulale nje, we lala tu, bora umepata kile ulikuwa unataka. And to finish strong hahitaji mtu ambaye ni mzembe. Hahitaji mtu ambaye ni mzembe. Hahitaji mtu ambaye yuko tu hapo kila kitu ni kupewa, pewa, pewa, daddy, pewa mama. You must do something when you have faith. The Bible says that faith without action is dead. So in everything you are doing, you must put action. Sio kukaa tu hapo kuongojea kupewa. Kama mama yako hakupewa, wewe ni nani ndio upewe? Baba yako hakupewa, who are you? Bwana asifiwe. Fight your fight and keep your faith. Hebrews 12 verse 1. Hebrews 12 verse 1. The Bible says what? Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witness, let us lay aside every weight. There are weights that you should lay aside that are hindering you not to finish your race. There are weights. You must lay them aside. Every weight and the sin which you do so easily beset us, and let us run with patience the race that set before us.
Let us run. There are people you pray, but you are still bound in sin. Umefungwa kwa dhambi. Umekamatwa kwa dhambi. Let me tell you, everything that is happening in your life, it is the fruit. Ni matunda ya kile ambacho unachokifanya. Malipo inakuanga hapa duniani. Usiwahi danganywa ati ile siku utafika mbinguni ndio Mungu atakulipa kile ulifanyia watu wengine mabaya. You do wrong, immediately judgment inakufollow. Mabaya inakufuata immediately. So hii ndio vitu ambazo zimeshinda watu wengi. Ndio maana wakati unatamani una move mbele, unajikuta unarudi nyuma. Wakati unaenda mbele, unasikia nguvu imeisha, kisha unajirudisha nyuma. Kile ambacho kitamaliza nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako ni dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi unayoifanya. Unapatikana kwa kanisa siku ya Sunday kama leo, unaomba hadi unatoa machozi, lakini ikifika immediately on Monday, wewe ni ule ule. Hakuna mabadiliko, umebadilika. We bado unatukanana na majirani, we bado unaongea vibaya, and you want to finish your race. You cannot finish your race. You cannot finish your race. The only way to finish your race, it is to live righteously life. It is to pray like never before. Because the more you pray, you receive strength. And when you receive strength, you will be able to finish your race. You will be able to fight your fight. And you will be able to keep your faith. I decree in your life, child of God, as long as you believe in God, and may you finish your race. And may you finish your race in the mighty name of Jesus. And may you finish your race in the name of Jesus. Next verse, the Bible says what? Verse 2. Verse 2. Verse 2. Verse 2, the Bible says what? Looking unto Jesus, the author and the finisher. Who is the author? Who is the finisher? So why are you troubled so much? Na ni yeye ndiye alianzisha na atamaliza. Why are you troubled so much? But when you look unto him, you should not trouble. Hufai kubabaika ama hufai kuwa na mawazo mabaya. But when you refuse to look unto him, lazima utateseka na utateseka zaidi. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna kitu huwa inapatikana kwa urahisi na hakuna kitu free. Hata we msichana unaendanga kubaiwa makahawa na wanaume za watu, one day you will pay. Hiyo unaendanga tu ati amenitia tu kahawa na ni bwana ya mtu, you will pay. Bwana Yesu asifiwe. Hakunanga kitu ya bure. Hakunanga kitu ya bure. Weka hiyo back of your mind ya kwamba hakunanga kitu ya bure. Hata Mungu ili aachilie baraka kwako, lazima wewe mwenyewe you must look unto him. You look unto him. You look unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. When you look unto him, you will be able to receive power and the strength to finish your race. Bwana asifiwe. Even if they are trying to ashame you so that you be weary, anakuja anaondoa hiyo roho ya aibu. Kuna watu waliaibishwa wakachoka na safari. Kuna watu waliongelelewa mabaya kisha wakachoka wakawacha kufanya kile wangefanya, kisha waone Mungu. Mtu kuongea tu mbaya haiwezi ikabadilisha kitu kwa maisha yako. Once you know yourself and you know what you want, keep on pushing up until the day you will see God in your life, child of God. The reason why haujamaliza na unaona ni kana kwamba utarudi ushago ni kwa sababu imani yako haiko kwa Bwana, ni kwa sababu mtu wako wa ndani hana nguvu.
But I pray for you in this month of December, in this month of December, wakati watu wanaona ni kana kwamba maisha imewashinda, natangaza wewe hautashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho nakitafuta utakipata, kile ambacho umeombea Bwana atajibu maombi yako. Safari haishi leo, maybe ishe kwako ukikufa, sisi bado tutabaki tukiendelea. Bwana asifiwe. Hata mimi pastor nikikufa leo, mambo ya kanisa itaisha? Si itaendelea? So wacha kutusumbua Bwana, kwenda na huko, situsumbue akili. Halo, ambia jirani yako wacha kutusumbua. Depend on Jesus. God is the author and the finisher. Bwana asifiwe. Shida yako umeweka mavitu mawaru, umejijazia matakataka mauchafu kwa moyo wako, kwa mawazo yako. Sasa imezuilia Mungu. Nimekuambia nikianza, ili Mungu ashuke kwa maisha yako, there must be a ground, mahali atasimama. So wakati Mungu anataka kusimama ili akupatie nguvu, because the Bible says he gives strength to the weary. Sasa ili asimame kwa maisha yako akupatie nguvu ya kuendelea, anapata moyo wako imebeba former boyfriend, ndugu yako, mama yako, sijui alikuchapa ukienda shule, sijui nini nini, baba yako sijui, umebeba mpaka chokorati alikuangalia vibaya kwa barabara. Akiangalia mawazo yako, mawazo yako imechafuka. Umetoka kuwatch bad videos, umeshinda kwa simu the whole day, the whole night. Sasa mawazo yako imejaa na mambo ya dunia. So wakati Mungu anataka kushuka kwa maisha yako, anakosa ground ya kusimama. So anakuacha na mambo yako unang'ang'ana. Na wewe kukufa ama wewe kuendelea ama wewe kubarikiwa ama wewe kufanyiwa kile kitafanyika kwa maisha yako, haizuii Mungu kubaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. What happened in your life haitafanya Mungu akose kuitwa Mungu. Our God is slow to anger. He is slow to anger. But when his judgment will come, wakati ataamua aseme enough, it is enough, utajua hujui. Bwana asifiwe. So in finishing strong, it needs somebody that is faithful. You need to be faithful. You need to be faithful enough. If you are not faithful, you cannot finish strong. Huwezi ukamaliza. Ebu angalia, ebu chukua mawazo yako peleka kwenyu ushago. Umefika? Umefika ushago? Angalia mama yako, angalia baba yako. Wako na miaka ngapi? Faithfulness. Ndio maana wako mpaka wale kukuwa faithful. But wewe sasa ndio bado uko na miaka 10. Mimi mwanaume hawezi ni control. Mimi mwanaume hawezi niambia. Mimi mwanamke hawezi nikalia. Shame on you. Bwana asifiwe. You cannot finish strong. You cannot. Hauwezi ukamaliza. Na hata kama utajikuta kwa hiyo nyumba, utachoka. Na wewe kama utachoka, huyo mtu uko naye akuache kwa stage. Utaanza kulilia nani? Mungu. Na imagine maandiko inasema kitu ambacho ameweka pamoja hakuna mtu anaweza akatofautisha. Na imagine ni yeye alikufanya mkakuwa pamoja Paulo. Mungu akachukua mke wako. Where is your wife? Ameenda ushago kula Christmas. Achukue mke wako kisha akuweke na yeye pamoja muishi. Alafu aone ya kwamba wewe ukikuja ukienda huko kazi unaangalianga mtoto wa muhindi hivi na unameza mate, anawatofautisha wewe na mke wako. Anatoa, anakutoa hapa, ama anachukua mke wako anaenda anapatia mtu mzuri kushinda wewe kisirani. Na bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Ama atabadilika kuwa mweupe. Hata sijui Mungu. Do you know how God looks? Nani anajua vile Mungu anakaanga sura ya Mungu? Hamjui. Mungu sura yake inafanana yako. Sasa kama we ni mweusi, Mungu anakaa we hivyo. That is your God. The Bible says that he created a man in his own image. So wewe unafanana na Mungu. Ukiwa kichwa yako ikiwa hivi hivyo ndio Mungu wako ako. Halo. Sema kuanzia leo, I will finish strong.
I will finish strong. I will finish strong. In the mighty name of Jesus. Philippians chapter 3 verse 14. The Bible says, I press on toward the goal to win the prize. I press. Ninazidi kuendelea. Give me Philippians 3:14. Inasema namna gani? I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. You just press it. You unaendeleza tu. Hata kama haikai, we endelea. Press it on. Bwana asifiwe. Next verse, the Bible says what? Let us therefore, as many as be perfect, be thus minded, and if in anything you be otherwise minded, God shall reveal even this unto you. When you are otherwise minded, God shall reveal this to you. So finishing strong needs somebody that is serious. For God to give you the grace to finish strong, you must be serious with that you are God. Kuna Wakristo jokers. Jokers. Wakristo wengi ni jokers. Ni lini umeomba mwisho? Ni lini umesoma Bible? What the last time you read the word of God? Ni lini umeomba? You are very joker. You are joking. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako acha mchezo. Let me tell you. The reason why Paul says that I have fought a good fight of faith and I have finished my course. Paul says that our war are against principalities, spirits, rulers of darkness. So if you cannot pray, you cannot receive anything from God. Bwana asifiwe. If you cannot pray, you cannot receive anything from God. If you cannot read the word of God, God cannot be in you. Hawezi akakaa ndani yako. Hawezi akakaa ndani yako. So unapata Mkristo anahitaji gari kubwa, maana mkiambiwa pokea gari ndio unasemanga amen. Lakini ukiambiwa omba unainamisha kichwa chini. So ili Mungu akupatie hiyo kitu unahitaji, you must be a prayerful woman. Ndio hata wakati utaipata usije ukanyang'anywa, you maintain it by prayer. Kile utatafuta na pesa utaimaintain na pe. Kile utatafuta na maombi, you must maintain it with prayer. Na ndio maana unapata wakati watu wameanza kuchumbiana, wakati ulienda kumeet boyfriend yako, unaona vile ulivaa nguo ile uvaangi, ukaenda hadi ukakopa pesa ukatengeneza nywele, ndio akuone uko smart. Wewe mwanaume ulikopa hata rafiki yako, wewe nisaidie na dhao, anaitwanga aje mrembo na shenga anaitwa aje? Mula. Moa. Hiyo ni kali. Nani anajua Sheng? George, mrembo anaitwa aje na Sheng? Dem. Aisi Sheng, wewe ni fala. Wewe hujui Sheng. Jose umesahau Sheng? Sasa wewe umeenda, tuseme hiyo mrembo yako umeenda kummeet. Unakopesha pesa kwa marafiki ndio tu meet, yani umumeet. Sasa imagine umekopesha, tuseme dhao, kama wako na miti wanga na dhao. Umekopesha dhao. Umespoil dhao yote imeisha. Alafu wakati amekuja ndani, wewe unataka uspend 50 bob. Uta maintain. Unataka umetumie 50 bob. Uta maintain. Hauwezi uka maintain. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio kosa watu wanafanyanga. Wewe ulienda ukalia ukapiga magoti raka tatata, Bwana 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 Bwana. So wakati Mungu ameiachilia kwa maisha yako, wewe na kanisa, pastor akikupigia unakuja kanisa, Pastor, niko busy, tutaongea. Maombi imeisha kwa moyo wako, umemalizika, umekuwa drained, umeisha. Sasa hauwezi ukamaintain kile ulipewa kwa maombi. Bwana asifiwe. Kile ulipewa wakati uliomba kesha, ulikuja kesha ukaomba the whole night. Ulikuja ibada za wiki, katikati za wiki uliomba ukalia. Na Mungu naye akaona umekuwa mwaminifu, kisha akakupatia. Hana akasema kitu moja. Akasema ya kwamba Mungu nibariki na mtoto kijana, na ukinibariki nitampatia wewe akutumikie siku zote za maisha. Halo. Sasa hivyo ndio mnaomba ki Mungu, Mungu nataka Mungu. Na wakati Mungu anakupatia wewe uko busy. Kama wewe ni mwanaume saa hiyo unapita ukibounce hapo hivi. Una bounce. Kama ni msichana unapita ukicatwalk. Una catwalk. Maombi imeisha ndani yako. Lakini wakati inaondoka tena unaanza kusema mimi ni watu wanakuchukia. Oh, mimi nilirogwa. Imagine hakuna mwenye alikuroga, ni wewe ulijiroga wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakuchukia, ni tabia zako ninafanya watu wamekuondokea. So you maintain what you get by prayer. So for you to finish strong, inahitaji nguvu, si nguvu umepata leo. Nguvu yenye umekwanga ukisanyisha, ukiziweka pamoja. Maombi hayawezi kukusaidia leo. Unaona hii maombi unaomba hapa saa hii leo, inaweza kosekana ikakusaidia leo. Maybe ikusaidie next week. Maybe ikusaidie next year. Maybe ikusaidie hapa after 10 years. Ama immediately pia itendeke. It will depend your faith iko aje. Bwana asifiwe. Usiweke Mungu akuwe Kamau. Ati Mungu si nimetoka kuomba mbona hujafanya? Hapana. Ulianza lini? Umemuita ni kwa sababu you need, ama imekwanga ni tabia yako. Fighter ama player wa Chelsea, watu wa Chelsea, watu wa Arsenal, ili hao watu waende wacheze Arsenal na Chelsea, hawakutrain only one day. Wamekuwa wakitrain daily basis. Hata wakisema tunaenda kucheza mpira kwa kiwanja ya City Stadium, watatangulia City Stadium 4 days before waanze kufanya rehearsal vile watacheza. Lakini sasa wewe Mkristo, tangu January 2025 haujakuwa ukiomba, lakini sasa unaona December jirani amepata chama, ananunulia watoto manguo vizuri, ananunua vitu vizuri vizuri. Wewe umeanza kupigwa na stress, unasema hata mimi sawa, acha niombe Bwana nipatie. Maybe anaweza akakupatia, hatujui, lakini hapo tusiseme zaidi, weka hapo question mark, siweke na uachie Mungu. Bwana asifiwe. Sometimes you must prepare yourself before. Hii nawaambianga kila siku. Niko na miaka kama sijui miaka ngapi. Sijawahi lala kwa nyumba Tuesday. Sijawahi lala kwa nyumba Friday. Sijawahi lala kwangu Saturday. Sasa wewe ukikuja anza kunisumbua sumbua bla bla, sijui imekuwa. Mimi ni kitu nimezoea, iko ndani yangu, nilianza kita. Wewe ukianza itakuwa ngumu kwako, but mimi nilianza kitambo. Na hiyo kufanya hivyo imefanya I have some ability and strength. I have some capacity in me that is helping me to finish strong. Bwana asifiwe. I have some things that is helping me. Ili Roho wa Mungu ashuke akusaidie. Build yourself. Build yourself. Build yourself. Finishing strong haihitaji mtu ambaye ako weak. Finishing strong haihitaji mtu ambaye ako tu hapo, uko tu hapo. But you only finish strong when you build yourself in prayer. When you build yourself in prayer, God will help you to finish strong. The Bible says in the book of Isaiah 40 and verse number 31, the Bible says, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like an eagle. They will run and not grow weary.
They will walk and not be faint because they put their trust in the Lord. They hope in the Lord. Watakimbia na hawataanguka. Watatembea na hawatachoka because their hope is in the Lord. Hata wewe weka imani yako yote kwa Mungu. Weka mambo yako yote ikuwe ni Mungu. Because when you depend on your God, you cannot faint. You cannot grow weary. And that is what is about to happen in your life in this month. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu Bwana ako karibu kuitenda kwa maisha yako. Finishing strong. How to finish strong. How to finish strong. Fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Keep your focus on Christ daily, not worldly distraction or struggle. Usiweke mawazo kwa mambo ya dunia. Don't put your mind, your eyes to your struggles. Kila mtu ana struggle. Hata ukienda sasa utafute Ruto, Ruto atakwambia uchumi ni mbaya. So everybody is going through something. Hello? So don't focus on what you are going through. Fix your eyes on Jesus. Hello? Fix your eyes on Jesus. Keep your focus on Christ. Number 2, depend on God's power. Depends on his power. When you depend on God's power, you will be able to finish strong. You will be able to receive the grace to finish strong. Another thing, run with purpose. Run with purpose. Run your race with intention, aiming for the eternal prize. Run with intention, aiming for eternal prize. Kimbia tu, lakini jua I'm running, I must get something. Bwana asifiwe. Run with purpose. Run with purpose. Don't just finish, but finish and flourish. Don't desire to finish strong like that. Ati nimemaliza niko hai. But maliza na utajirike. Hello. Finish and flourish. Maisha yako iendelee. Mimi hata nikikwambia vitu nawaza 2026 hata tushafika. Hii mwaka ambaye tumeingia hii. If I tell you the things that is nimebeba kwa mawazo yangu, utasema pastor wewe ni kama unavutanga bangi. Maana utaniangalia na uangalie expectations zangu, uone ni kana kwamba hello, but I am running my race. Natarajia kutajirika. Natarajia kuishi vizuri. Ama kuna mtu anatamani kuishi vibaya? Kuna mtu anatamani mambo mabaya imfanyikie? Hello. You only desire good things to happen in your life or in your family. Bwana asifiwe. So when you are running, when you are finishing strong, make sure ukimaliza kukuweko na kitu kipya uko nayo. Kukuweko na jambo mpya uko nayo kwa mikono yako, unaweza ukaonesha watu. One day unaweza ukaweka watoto wako chini ama marafiki wako waambie, mnaona hii ni Mungu. Mnaona hii, niliomba siku 3 nikapata hii. Niliomba, nilikuwa committed kwa madhabahu fulani, kanisa fulani, lakini hii ndio nilipata kama result. Lakini utapata mtu anasema, hiyo kanisa Royal Palace nilienda 1 year, lakini nilitoka bure. Kwa nini nilitoka bure? Juzi niliuliza swali moja tena bado narudia. Narudia bado. Nirudie ama nisirudie? Bwana asifiwe. Nauliza swali moja. Mtu akiwa online, mtu ako, tuseme for example, mtu ako Jamaica na mimi niko hapa Omega.
Apige simu nimwombee. Eh? Apate kenye alikuwa anataka. Mimi hapa unaniangalia. Apate kenye alikuwa anataka. Lakini wewe uko karibu na moto upati kenye unataka. Shida iko wapi? Eh? Aya, wamama mko kwa nyumba? Uko na sufuria ngapi? Mbili, si ndio? Na uko na jiko umeakisha makaa. Sufuria moja umeweka maji ukaweka kwa jiko. Sufuria moja umeweka kwa maji umeweka nje ya mlango. Lakini hii sufuria iko na maji na iko kwa jiko, maji haichemki. Lakini yenye iko nje inachemka. What is the problem? Eh? Si ni sufuria iko kwa jiko. Sasa if you don't get it, forget about it. Bwana Yesu asifiwe. The reason why that thing will happen, it is because there is what we call familiarity. Wewe umezoea. Umezoea. Ndio maana haujapata hiyo miujiza. Jana nilikuwa naongea na manager fulani. Jana alinipigia simu. Akaniambia, "Pastor, nilikupigia siku fulani, ilikuwa Wednesday. Na nikakwambia nahitaji, kuna pesa natarajia for 3 places, different resources. Na ukaniambia by Thursday pesa inaingia, na pastor hazikuingia zote, lakini at least nilipata pesa. Na ni phone call. What will quicken your blessings? It is your faith. Hello. What will quicken your blessings? It is the connection that you have with that man. Your connection, the way you are connected to that altar. The way you are connected to that altar. Okay, let me put it this way. Wacha niweke pande hii ingine. Mnaishi kwa nyumba watu wawili, bibi na bwana, Jose na Cecilia. And Cecilia is not there. Yani alipoteza network kitambo. How can Joseph provide? Itakuwa rahisi kuprovide kweli? Joseph nini, Cecilia lazima akuwe pande ingine. Ndio hata Joseph akiprovide, hata akiambiwa uliacha 5,000 na ukaniambia nitumie 2,000 lakini nimetumia yote. Joseph hata kasiri maana wako connected. Bwana asifiwe. Sasa hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. You must be connected. Hello. How will you be connected? By prayer. By keeping the fire burning in you. Bwana asifiwe. And by doing what you are told, and you will finish strong. Utamaliza salama. Utamaliza salama na hakuna kitu kitakuzuilia. The reason why unasikia story ya Elisha ni kwa sababu Elisha alikuwa anasikiza vile Elijah anasema, na wakati Elijah aliondoka, ulisikia Elisha alifanya zaidi. Bwana asifiwe. Elisha alifanya nini? Because of what? The strength alipokea zaidi, double portion from God and from his spiritual leader. Hello. Akapata double portion. Akapata kutoka kwa Mungu na kutoka kwa Elijah. Na akatembea na anointing mbili. Tuseme hata ni tatu. Yake yenye alijitafutia, ile Mungu amempatia na yenye amepewa na kiongozi wake. Huyo mtu unaweza mguza? That person lazima akuwe strong kushinda kila mtu. Sasa hivyo ndivyo hata we Mkristo unafaa ukue. There is a grace ina maintainingi mtu, na grace inakuanga na period. Kuna wakati hiyo neema itaondoka tu, haitakuwa hapo milele. Inaweza kuwa kwa season fulani Unaishi, unaisikia tu mzuri, unateremka. Pesa iko, you pay your house on time, you dress the way you want, you eat what you need, you travel, you do all of those things. Ni kwa hiyo muda. But there is a time that grace haitakuweko. So what will maintain you? Ni nini itakumaintain? Ni nini hiyo itakumaintain? So hiyo ndio watu hawaelewangi. Ni kama for example, you are earning good money. You are earning pesa mzuri. But anytime that money comes, you spend it all. Wakati hiyo pesa inakuja unaispend. Tuseme una earn 100,000 per month. But anytime 100,000 inaingia kwa mikono yako, unaispend yote. Unaispend yote. Unaispend yote. Unaispend yote. Ile siku utaambiwa hakuna kazi, how will you maintain yourself? Si utaanza kuombaomba? Si utaanza kufake life? Bwana Yesu asifiwe. So there must be something that will maintain you. Kama ile mahali ile kitu ilikuwa inatoka imekatika, there must be something that is maintaining you. It is the grace of God. Bwana asifiwe. The grace. One day I was telling somebody that the problem si ati hakuna kazi, kazi iko. Lakini wewe kuna kuanga na kaneema tu. Ndio ni sawa watu wanalia, hakuna pesa, hardship and all of those things, people are crying. But even if people are crying na wewe umeokoka, haufai kulia vile wao unalia. Najua hapo hautanielewa. Haufai kufanya nini? Kulia vile watu wa dunia wanalia. Because wewe uko na kaneema fulani ndani yako yenye inapaswa ikumaintain. Hata kama hauna, lakini haufai kulala njaa. Hata kama utachemsha tu maji moto ukunywe, haujalala njaa. Bwana asifiwe. There is a grace that is maintaining you. It is not by your power, not by your might, but it is by the grace, says the Lord. It is by the grace. So you need that grace to help you to finish strong. Because sometimes mwanadamu huchoka. Mwanadamu anaweza akachoka. Huwezi kuwa na nguvu tu 24/7. Hata sisi pastor sometimes tunajikuta ati tunasema ya kwamba wacha nipumzike, lakini ikifika saa 9 usiku nitaamka niombe. Lakini we find ourselves tumelala. What will maintain us? Ni ile maombi tuliomba jana ndio itatube. So if you are not praying, akiba yako, your bank is empty. Omba, omba ndio banki yako kukuweko na maombi mingi. Ndio ile siku utakosa kuomba, utachoka kama mwanadamu ukose kuomba. Itachukuliwa tu maombi moja iwekwe hapo, isimamie hapo. Bwana asifiwe. Are you getting something? Are you getting something? I pray for you this year, may the Lord help you. I pray for you this year, may the Lord help you. May the Lord help you to finish strong. In the mighty name of Jesus. May you receive that grace in your life. Even if people are fighting you, even if people decided that you will fail, I pray for you, child of God, you will not fail. You will not fail. Even if they are trying to remove you, I pray you will never be removed, because the Lord is with you. The Lord is with you. Bwana yuko pamoja na wewe. Hata kama wamesema watakupiga vita mpaka waone umeshindwa, hautashindwa kamwe. Hautanyang'anywa kile ambacho ni chako, because you have God in you. And God is giving you ability and the strength to finish. Hello. Usibabaike. Usisumbuke mpendwa. Mungu yuko, atakusaidia. Mungu yuko, atakusaidia. Focus. Ukisha focus, zingine achia Mungu. You just focus. Zingine achia Mungu. Nimekwambia how to access his grace. How to access this grace to finish strong. Embrace his grace. Embrace. Accept God's unmerited favor as he empowers you for a function and daily living. Embrace his grace. Simama kwa miguu yako. Embrace his grace.
Philippians chapter 1 verse 6, the Bible says, "He who began a good work in you will carry it on to a completion until the day of Christ Jesus come in your life." Alianzisha